Hello, karibu Mziwanda Bakers. Leo tutaonyesha keki za ndogo ndogo za biashara. Hii ni video nafanya ya mara ya pili. Wengi tumeomba hii video, basi twende pamoja. Tutaona hizo cupcakes, tutaona tunapata ngapi katika unga wa kilo 4. Nitachanganya na zile za 1000 moja na zile za shilingi 1500. Kwa hiyo karibuni sana. Kama mgeni usisahau kusubscribe channel yetu. Pia ukipenda video basi like kwa support. Karibu sana. Basi tuanze. Hapa kwenye mashine yetu kubwa hii standing mixer ya kilo 8 tunaweka margarine ambayo natumia Prestige, naweka na sukari. Sukari nimetumia kawaida, sukari ile pale unaiona chini wanasema brown sugar, ndio hiyo ambayo nimetumia. Vifaa, viungo vyote ambavyo nimechanganya kwa vipimo vyake, naona nikipitisha kwenye video wengi hatuelewi, basi vingine nimeweka mwisho wa video na kwenye description box pia nitaweka, maana wengine description box wanakuwa hawajui jinsi ya kuipata. Basi hapo nasogeza, unaona nafuta vizuri margarine yetu hiyo ishuke ndani ya chombo ili iweze kwenda kupigwa. Hizi ni keki za biashara, kwa hiyo tunafanya kwa bajeti ndogo kuliko ili tuweze kupata faida na keki yetu iwe nzuri. Kwa hiyo nadhani unaiona ambavyo sukari inapambana hapo na margarine kupata soft butter. Tunaangalia, unaona inavyoanza kubadilika. Na utaalamu zaidi kwenye keki upo hapa kwenye butter. Unapochanganya margarine yako na sukari ndivyo ambavyo utaweza kupata keki nzuri na keki ambayo iko soft, hata kama utatumia njia ipi au ingredients gani kwa utakavyopunguza. Mwendo ambao unaupiga kwenye butter hii hapa ambayo ni sukari na margarine, utapata matokeo mazuri kwenye keki yako. Jaribu na utapata majibu mazuri. Basi endelea kupiga mpaka utakapopata ule muonekano wa wepesi, siku zote wanasema kama sponge. Kwa hiyo tuende nayo hivyo, usione uvivu kupiga mchanganyiko wako. Hapa ndipo ambapo utapata matokeo mazuri ya keki zako. Kwa hiyo tujitahidi hapa tuwe wavumilivu, tupige vizuri mchanganyiko wetu mpaka tutakapopata imekuwa nyeupe, imekuwa nyepesi, haichuruziki. Basi hapa ndo unakuwa umehakika kwamba nimeweza kupata mchanganyiko mzuri wa butter wa hiyo ambayo ni margarine na sukari. Muonekano wetu unakuwa hivyo. Nadhani unaziona chenga za sukari kwa mbali. Hiyo sio shida. Ukitumia sukari nyeupe usingeiona, ungetumia ya unga isingeonekana, lakini mchanganyiko wetu unatakiwa uonekane hivi, uwe mzito hivyo ambavyo hauanguki kwenye spatula yetu. Nimening'iniza, lakini unaona haushuki mpaka utakapokung'uta. Basi mchanganyiko ndo unatakiwa kuwa hivyo. Basi hapa tunaanza kuweka yai moja moja au kwa utaratibu. Nadhani unaona inavyoenda. Unaweka mayai yako yote mpaka yote yanaishia humo. Vipimo nimeandika mwisho hapa, kwenye kilo 4 kuna mayai 40. Ni vipimo vya biashara. Tupende kupiga hesabu. Vifaa unavyoviweka kwenye keki yako, hakikisha chukua kalamu na karatasi pembeni, andika, jumlisha vizuri, angalia bei gani utauza, weka gharama zako zote ulizotumia. Usisahau kuweka gharama yako wewe ya kupika, ujilipe wakati unapika. Sawa, usio useme faida yangu ndio gharama yangu, hapana. Kuna siku utakuwa utahitaji mtu afanye hii kazi na umlipe. Kwa hiyo sasa hapa bahati mbaya jamani, kamera ilikuwa haiko wazi, nikawa nimeshabadilisha hiyo jembe, nimetoa wavu wetu ule. Nadhani kwenye video zangu zingine mmeona, ambaye hajaona basi atakwenda kuangalia video ile ya kilo 2 cake. Nilionyesha vizuri nilivyobadilisha kutoa wavu ambao ni whisk kuweka hii jembe. Na niko nimeshaweka unga baada ya kutoa jembe, unga wa kwanza nusu nimeshauweka. Kwa hiyo hapo mtanisame, kamera haikuwa on, sikujua kama kamera ilikuwa imezima. Na nadhani chaji ilikuwa imekata. Basi bahati nikaja nikashtuka katikati na video yetu ndo inaendelea. Kwa hiyo pale wakati mchanganyiko ule wa kwanza umeisha wa unga nusu, tuliweka maziwa. Basi hapa tunasimamisha tena, tunaweka unga wetu uliobakia, ile nusu iliyobaki, Tunaumalizia wote. Tunachanganya tena. Mara ya kwanza tulifanya hivi pia. Kwa nimeshaomba samahani, kwa hiyo naomba hapo twende pamoja, tusipoteze ingredients zetu, tusipoteze step ambazo tumepita. Basi hapa unga wetu unaendelea kujichanganya vizuri kama unavyouona. Tunaenda nao vizuri kwa sababu mchanganyiko ulienda sawa wa mara ya kwanza. Nadhani unaona unga unavozama vizuri. Unga wote unaishilizia. Pembeni kule utasimamisha mashine, utaukwangua ule unga ulioko pembeni kama hivyo. Basi unapata unga wako wote uko ndani ya mchanganyiko ili kutokupoteza vipimo. Basi naenda utaangalia uzito wa unga wako. Kama unga wako unaona ni mzito sana, basi utaongeza maziwa kama mimi nitaongeza maziwa. Keki za biashara kwa kweli zinahitajika upate unga mwingi, kwa sababu ukipata unga mwingi ndivyo faida utakavyoiona. Kwa hiyo tunaendelea hivyo. Hapo naongeza sasa maziwa kupata mlainiko mzuri wa unga wangu, lakini huenda mayai yako yalikuwa ni makubwa sana, kwa hiyo ukuhitaji tena mwishoni kuongeza maziwa. Kwa hiyo twende kutokana na unga wako unavyouona. Usiseme Mziwanda Bakers kaweka maziwa basi na mimi lazima mwishoni niweke maziwa. Hapana, tuangalie consistency, tuangalie unga uzito wake, tujue uzito wake. Basi uzito unavyouona ndio hivyo. Ni uji mzito, sio ugali, uji mzito. Basi hapo unga wetu uko tayari, bata keki yetu iko vizuri. Basi hapa ni wakati wa kwenda kuwasha oven. Keki hizi kubwa tunawasha oven katikati kwa sababu utaanza kujaza vyombo. Mpaka ujaze vyombo vyako vikamilike, oven yako itakuwa imeshachemka. Na unaona inavyodondokea hapo, basi uzito huo ndio tunaoutaka kwenye mchanganyiko wetu. Jembe limemaliza kazi, basi twende mezani kwenda kujaza vyombo vyetu. Hizo ni cupcakes, wanaziuza shilingi 500 500. Kuna kila aina ya size ya cupcake, kuna zile ndogo ambazo tunawekea karatasi. Nishafanya video yake ya keki ya mafuta ya gharama ndogo sana na niliweka karatasi mliona, na kuna nyingine ni kubwa. Kwa hapa unajaza kutokana na kipimo ambacho wewe kitakufaa kwa wateja wako na mazingira uliopo. Mimi hapa nauza shilingi 500 500. Kwa jumla nauza 3 6 kwa shilingi 2300. Kwa hiyo inakuwa chini ya shilingi 400 kwa wale wateja wetu wa jumla, kwa wanachukua kuanzia pisi 60. Kwa hiyo utaangalia wewe unauzaje, unaweza ukapanga 8, ukapanga 10. Fanya vile ambavyo wateja wako wewe wanapendeza na vile unavyofanya. Nawashukuru sana wale wanafunzi wangu ambao wameshaanza kufanya biashara. Mungu azidi kuwatetea, wapiganie. Naomba na wewe ambaye unafikiria kufanya biashara usisite. Jaribu, thubutu na utafanikisha. Basi hapo naendelea kuziweka uji wetu huo wa keki, tunaweka kwenye vyombo. Hicho kichombo nachotumia kinaitwa scooper, ambao mnakwenda madukani ulizeni scooper, zipo za aina nyingi, kuna size tofauti. Hii scooper yangu ni nzito kwa kweli, inachapa kazi. Nilinunua mtumba kwenye vyombo vya mtumba. Kwa hiyo ukikosa madukani, nenda kajaribu mtumbani pia. Vyombo vya mtumba pia huwa vipo vitu mchanganyiko vizuri. Basi hapo oven yetu nilifungua juu, kwa hiyo bado inatafuta moto wake. Hapo ndo tunaanza kuweka kwenye oven. Oven inachukua hizo cupcakes, nimeziachia nafasi, zinaingia 50 kwa mkupuo mmoja. Basi tutaenda hivyo mpaka tutakapomaliza keki zetu zote. Hapa keki kule mwishoni oven unavyoona. Oven mwishoni daima, oven nyingi zina tabia ya mwishoni zina moto mkali. Kwa hapo niligeuza mwanzoni kukaenda mwisho, basi keki hizo ziko tayari. Nimetoa, nimeingiza zingine. Hapa nimeweka na hizi za 1000 moja, lakini hizi ingredients nimetaka kuwaonyesheni kwa kupika cupcakes tu. Lakini kwa sababu nilikuwa nataka niwafanyie video, sikuwa na order kubwa ya cupcakes, kwa hiyo nikasema nichanganye na hizi za 1000 moja na za shilingi 1500. Lakini lengo letu ni kujua cupcakes zinatoka ngapi kwenye kilo 4. Na cupcakes tutajua kwa sababu Unaona hizi nyingine ni kubwa za 1500. Ukichanganya kwenye oven unajikuta hizi zinawahi kuiva ndogo, hizi zinachelewa. Kwa changamoto hiyo ipo, kwa unaweza ukazitoa zile ndogo ukaacha kubwa zikaiva vizuri. Hii nimefanya kwa sababu ya kufanya mafunzo nanyi, lakini malengo hasa ni kujua kwenye kilo 4 na njia ambayo tunapita kupata keki hizo cupcakes. Wengi mna maswali mengi, nauliza kwenye kilo 2 napata cupcakes ngapi, kwenye kilo 1 napata cupcakes ngapi. Kwa naomba umtafute rafiki yako mwenye swali hili ambaye hajaona hii video, muonyeshe, ambapo tutajua mwishoni tunapata cupcakes zetu ngapi ambazo tunaweza tukauza shilingi 500 500. Na faida hizi za hizi keki huwa ni ndogo ndogo. Kwa hiyo usifikirie faida kubwa sana, utachelewa kufanya biashara. Kubaliana na faida ndogo, upate wateja wengi, na wewe zile hata kama unapata 2000 mbili, lakini fikiria kwenye mpiko mmoja umepata 2000 kwa siku, labda umepika mipiko mitatu una shilingi 6,000. Kumbuka na wewe umejilipa. Kwenye hesabu zako hakikisha na wewe unajilipa. Kwa hiyo mwishoni kwenye ingredients box pale, description box, ambapo na hapa mwishoni nimeandika jumlisha, zidisha, toa, gawanya, lakini hakikisha unaweka faida yako inaonekana kutokana na ingredients, vifaa, mahitaji ambayo umeyaweka kwenye keki zako. Keki ndogo ndogo hizi kubwa nimezijumlisha kwenye keki ndogo ndogo, ambapo kwenye kubwa za 1500 nilikuwa naweka skupa mbili tatu tatu, kwenye za 1000 nimeweka skupa mbili mbili. Kwa hiyo nimezidisha nikapata cupcakes za 500 500 kwenye kilo 4 tunapata cupcakes 150. Kwa hiyo wewe sasa kwa hesabu zako piga, angalia kwenye cupcakes, kwenye kilo 4 ya unga tumepata cupcakes 150. Mimi huwa nazipaki hivi cupcakes zako, keki zako zinakuwa laini, nzuri, zina uwezo wa kukaa siku 8 mpaka 9. Unaiona ilivyo soft. Unapoitoa kwenye oven huwa ina tabia ya kuwa kavu kwa sababu ya hizi ingredients za keki ndogo ndogo. Kwa hiyo weka kwenye mfuko wako, unapata keki yako soft, wateja wako watafurahi. Karibuni sana Mziwanda Bakers. Naomba usisahau kusubscribe kama ni mgeni. Kama umependa video hii na unataka video nyingine nyingi kutoka kwetu, basi naomba ulike, pia niachie comment yako hapo chini. Asanteni, siku njema.